Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha Umande wa Eid. Leo ikiwa tunamalizia kipindi chetu vizuri kabisa baada ya kuwa na vipindi hivi vinne mfululizo ambapo tumekujuza namna gani unafaa kusherehekea Eid na namna gani na nasaha mbalimbali ambazo tumeweza kuzitoa katika vikao kama hivi ambavyo tulikuwa navyo katika masiku iliyopita, mausiku ya Eid haya ambayo watu wametulia, watu wamepumzika, sisi tunakuelimisha pamoja na kukuburudisha. Nao mashekh kutoka nchi tofauti tofauti, nadhani mshaziona sura zao katika halaka zilizopita, lakini tu kukumbushana, tutawapatia nafasi wajitambulishe pamoja na kusema wanatokea nchi gani, na safari pia waseme labda paka mitaa wanayotokea, ili watu wajue. Pengine kuna ndugu yako anakuangalia hapa lakini hajui kama anatokea mtaa wa pili. Kwa hivyo kila mtu aseme jina lake, anatokea wapi, anatokea mkoa gani, ili kwa ajili ya kujuana na kujua tunatokea wapi. Nianze na upande wangu wa kulia, Sheikh Sudais.
Na kwa kuongea kwa kilugha cha kwetu kidogo.
Pia inaruhusiwa, haina tatizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Sudais Samuani Abbas kutoka Uganda. Uganda, Mbarara, Kisenyi. Amannya nze Sudais Samuani Abbas okuva Uganda, Mbarara mu Kisenyi. Mbatumiddeko ab'Ekisenyi, ab'omu Mbarara mwenna mbatumidde.
Mbona hujaambia Ugamba chini?
Yani nimewapatia wasalamu.
Okay, sawa sawa. Naam, ndugu yangu Omar Haji,
Majina Omar Haji Juma kutokea
unaweza kuzungumza kikwenu pia.
sawa. Kwa jina Omar Haji Juma kutokea Tanzania, visiwani Zanzibar, kisiwa cha Pemba, mkoa wa Kusini, jimbo la Chambani.
Ya salam. Wapi?
Jimbo la Chambani,
Jimbo la Chambani. Ya salam.
wa mtaani Ukutini.
Ukutini.
Yes.
Ya salam, mashallah.
Unaweza kunipata katika eneo hilo. Lugha ndio hii Kiswahili basi. Natosha.
Tia kile kizenji kile. Kuna unajua Kiswahili kina lahaja yake, kuna lahaja ya kizenji ile naipenda kweli wallahi.
Wataogopa, tatizo wataogopa wa Kenya sasa. Kenya wataogopa. Kenya wataogopa kwa hiyo.
Sheikh Abu akaacha kumsumbua mwenzako. Bismillah. Kwa majina naitwa Omar Ishaq Shakue, natokea Kenya, ni mzaliwa wa eneo la Lamu, sehemu inaitwa Kizingitini. Nimesoma Mombasa Mahadi Kisauni na naishi Kisauni, na sasa niko Sudani katika Jamia Afrika Alalamia, chuo kikuu kikubwa cha Sudani. Niko katika kitengo cha Dirasat Islamia upande wa magister. Billahi tawfiq.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Hakuna kilugha cha Kenya bwana.
Waulizwa hakuna lugha.
Mimi hasa ni Mbajuni, kabila langu ni la Kibajuni, lugha ni ya Kiswahili.
Wape bana, okay, wape kidogo bana. Wape kidogo bana, kidogo bana.
Imi na langu huitwa Omar Siaka Shakue, kwetu hasa ni Kizingitini.
Ya salam.
Hakuna cha zaidi. Zaidi ni chai watu vanywe, viazi dhiliwe, donasi hizo ziwatu machumboni, khalas.
Aiyo.
Mashaallah.
Mashallah, mashallah.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Isa Amani.
Naam.
Naam, ni mzaliwa Dar es Salaam, Tanzania. Ni mkazi wa Buguruni.
Wapi?
Buguruni.
Buguruni. Ndio.
Na pia ni Dar es Salaam, Tanzania.
Mashallah.
Nimemaliza shule ya msingi Hekima pia Buguruni, nikachaguliwa level Tabata, shule inaitwa Zawadi, nikasoma form 5 na 6 Pugu Sekondari. Sasa hivi alhamdulillah nipo International University of Africa Sudan, katika faculty ya agriculture.
Mashallah. Kuna lugha?
Lugha tofauti na Kiswahili, kusema kweli bwana mimi lugha ya baba sijui, lugha ya mama sijui. Naam, labda Kiarabu tu cha Sudani.
Ya salam. Mashallah.
Darjia.
Sawa, sawa, mashallah, mashallah.
Naam, mimi ni Ahmed Yahya Ahmed kutoka maeneo ya Mombasa, Kenya kule.
Majengo Mvita, ndo area za kwetu kule.
Mashallah.
Ama upande wa asli kule na lugha, sisi wallahi mimi kufungua macho nilijipata niko pale Mombasa Mvita yani. Lakini zama zetu ilikuwa ukisikia wale manyanya zetu na mahababa wakizungumza lugha ni kidogo mchanganyikio yani. Kiarabu na Kiswahili yani. Sasa ilikuwa sijajua yani ukoo wetu wa wapi. Sasa sisi tupo tu twajiita Waswahili yani, twatoka Sahili yani. Na katika zile lugha ilikuwa zikizungumziwa nazikumbuka baadhi ilikuwa wakisema kama shufil kurabu fil mabamba waltumbiri yakulul mauz yani, maneno kama hayo yani.
Mashallah.
Sasa ilikuwa tukifahamu fahamu kidogo Kiarabu na Kiswahili mashallah yani. Sasa hiyo ndio asili ya kwetu yani.
Sawa sawa.
Na niko hapa Sudan katika chuo kikuu cha International University of Africa na ndio mwaka wa mwisho inshallah biidhnillah.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Omar Ali Musa, ni mzaliwa wa mkoa wa Kaskazini Pemba mjini, mkoa wa Kaskazini Pemba Wete, lakini kwetu hasa huko Pemba ni katika mji mwingine kabisa, mji wa Ole ulioko mwishoni mwishoni wa baina ya mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini. Kimakazi niko Dar es Salaam. Kwa hapa Sudani nipo nasoma, niko katika chuo cha kimataifa cha Afrika, lakini pia nasoma katika kitivo cha sharia na sheria.
Mashallah.
Ni mimi niko katika kitivo cha sheria na sharia, niko katika kitengo cha sheria. Shukran sana.
Mashallah. La kuna vitu bana vya
Kiswahili kigumu.
Sisi lugha, sisi Wapemba hatuna lugha tofauti na Kiswahili, lakini tuna lahaja ya Kipemba.
tupe vitu.
Na ili lahaja ya Kipemba iwe vizuri, upate mtu ambaye muna yani, ningekuwa niko na Amari tuko pembeni, tungekuwa tunaelewana, lakini
Yuko. Omar, mpe neno wa kujibu, mpe neno wa kujibu bana.
inakuwa. Lakini pia lahaja yetu ya Kipemba sisi haiko mbali sana na lahaja ya Kibajuni, na kwa hiyo hasa sisi tunataniana kwa sababu tunawaoa sana Wabajuni, kwa hiyo huwa tunawaambia Wabajuni ni wake zetu.
Uh-oh.
Ndio tunavyowaita. Na kwetu sisi mtu ukiolewa, yani kama dada yako kaolewa, Kiswahili unasema kule sisi tumeolewa. Kwa hiyo sisi Wabajuni ni wake zetu na tumezoea sana kuwaoa. Alhamdulillah.
Mashallah. Basi ngoja sasa lahaja, tutaka lahaja tu ya Kipemba yoyote. Waamkue basi ama waambie chochote, waambie Eid Mubarak, waambie lolote.
Wapemba, Pemba ni Kiswahili, lakini Pemba
Jiddan, lakini hiyo lahaja tutakusikia lolote.
akikusalimia jamaa, asalamu alaykum, wa alaykum salam, hamjambo, mwabesa nyie, mwabesa besa.
La.
Lakini ni Kiswahili cha kawaida, yani mpaka ifikie hali kidogo.
Pesa. Na kuna design ya ulimi kidogo, yani kuna
Hiyo hamjambo ni sawa Kiswahili, lakini ile ivuta kiasi.
lakini unavyoitoa hebu ivuta kidogo bana.
Hamjambo,
Sasa nikasema mbwa.
Jamaa wa Kenya hamjambo, wa Kenya hawajui tongoa Kiswahili. Au tunaweza kusema kwamba Wakenya hawaviji tongoa Kiswahili. Yani maana yake Wakenya hawajui kuzungumza Kiswahili.
Allah.
Wakenya wanajua kuzungumza Kiswahili, ni utani tu. Si Wakenya. Wakenya wote kiujumla wanajua kuzungumza Kiswahili kama sisi wa Tanzania, japo kuna Watanzania wasiojua Kiswahili na kuna Wakenya wasiojua Kiswahili, lakini ni wachache.
si Wakenya mtoka hapo wanaitwaje wa Kiswahili?
Naam, Sheikh Abdullah.
Na mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Abdallah Ali Abdullah, nikiwa mwanafunzi kutoka nchini Kenya, Mombasa na mtaa Floringi, na sasa hivi niko hapa Sudan katika chuo kikuu cha Afrika almaruf kama Jamiatu Afrika Alalamia, na vile vile kinaitwa International University of Africa. Naam.
Mashaallah. Kuna alafu una mic bana, kwa nini unachukua mic mbili ama ndo lahaja mbili hizo?
Kwa masala ya lugha ambayo kwamba tunaitumia sana nyumbani ni lugha ya Kiswahili, lakini mimi naijua lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiarabu na vile vile sasa hivi najifunza lugha ya Kifaransa. Kwa hivyo ni katika masala ambayo kwamba nashughulikia sasa hivi.
Allahu akbar. Bonjour.
Ça va bien.
Salam. Wakongo.
Abdallah wewe anajifunza special.
Naam.
Mike peleke kule bwana.
Na Rwanda.
Kwa ajili yao wa Kongo na
Kwa ajili ya da'wa.
Rwanda.
kwa ajili ya dawa, sio?
Inshallah.
Mashaallah, mashaallah.
Na Rwanda vipi?
Allah. Wa Rwanda pia wanazungumza Kifaransa, wanazungumza Kifaransa ama Kiingereza?
Kifaransa. Kifaransa.
Kifaransa, na Wanyarwanda. Kazi kwenu. Jamani, tuko hapa leo tunamaliza kipindi chetu kabisa. Baada ya hapa itakuwa tumefunga umande wa Eid baada ya kipindi cha leo. Na tumezungumza mengi, lakini hatujazungumzia madha baada Ramadhan. Yaani Ramadhani imeisha, sasa tunafanya nini? Mambo ni mambo gani ya kuzingatiwa, ni mambo gani ya kushikana nayo, ni mambo gani ya kuachana nayo, kwa sababu Ramadhani imeisha kweli, lakini je, ibada nazo pia zimekomea hapo? Tahajjud day zimeisha hapo hapo, ama ni vipi? Yani maisha yetu yanatakikana yawe vipi baada ya Ramadhani? Kwa kweli ni mambo muhimu sana ya kuzungumza kabla hatujazungumzia mambo mengine. Haya ni mambo ambayo ni aulawia, hasa hasa ikiwa saizi tunafunga jamvi letu katika siku ya leo. Nianze moja kwa moja na Sheikh Bulushi. Naomba uchukue mic utuelezee swala zima baada ya Ramadhani, binadamu kama binadamu anatakania mambo gani ya kuyazingatia na awe vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani imeisha na tuko katika mwezi wa Shawwal, mfunguo mosi. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kwanza mtu baada ya Ramadhani imeisha afanye muraja wa nafsi yake. Je, katika Ramadhani hii mimi nimepata kitu gani? Maana unapofanya biashara, mwisho wa biashara unakusanya mapato, na lazima kuwe na muhasaba ala nafsi, kwa sababu anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, yani yule mwerevu ni yule ambaye anaihisabu nafsi yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza ni kufanya muhasaba wa nafsi, lakini cha pili ni kujitahidi kwa vyovyote itakavyokuwa kufunga sito Shawwal. Watu wengi sana hasa kwa sisi wageni ambao tunakaa katika miji ambayo ina joto kali huwa hatufungi sita Shawwal, na ni kweli hilo. Kwa hiyo watu wajitahidi, na pia watu watembeleane. Kutembeleana kunatengeneza mapenzi, lakini pia watu waache kufanya maasi katika kipindi hichi. Umetoka kujitakasa, yani ni sawa na umetoka kuoga kwenye kijimto unaingia kwenye matope, manake utakuwa huna akili. Au wewe unatoka una safari ya kwenda moja kwa moja, ukafika njiani ukenda kulia au ukenda kushoto. Kwa hiyo inakuwa sio lengo. Lengo la Ramadhan ni kuipa nguvu nafsi ili iweze kuwa na nguvu kufanya ibada katika miezi mingine inayokuja. Kwa hiyo vijana waache kufanya maasi, hasa vijana. Tunataja vijana kwa sababu vijana ndio wanaweza kufanya kila kitu. Au wazee, hata mzee hata akiwa mzinifu, basi uwezo wake wa kuyafanya hayo mambo tofauti na kijana. Kwa hiyo tunawasa vijana pamoja na wazee katika kipindi hichi wakitumie vile inavyotakiwa na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka na vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha, kwa sababu kikubwa sisi tunafuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uelewa wa wema waliotangulia. Kwa hiyo katika kipindi hichi mtu aangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha vipi, na maulama na wema wetu waliotangulia wametuhimiza kufanya kitu gani katika kipindi hichi.
Naam, shukran sana kwa kweli, ni nasaha nzuri sana kabisa. Watu wajihesabu nafsi zao, jiangalie mwenyewe kwa sababu wewe ndio unaijua nafsi yako vizuri. Kwa hivyo uifanyie muhasaba nafsi yako, jiangalie Ramadhani umekuwa vipi na saizi unatarajia kuwa vipi. Ni masala ambayo ameyazungumza ndugu yangu Sheikh Omar Bulushi. Shukran sana. Nije kwako Sheikh Sudais.
Naam.
Tuje moja kwa moja katika hali ya mtu katika Ramadhani, tugusie kipengele kimoja cha kutoa. Ramadhani ilikuwa kwa sisi ni watoaji wakubwa sana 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 sana. Hasa utakuta maskini inapofika Ramadhani anasikia raha, kwa sababu utakuta akilala akiamka hivi, haya unga huu hapa, akilala akiamka shika pesa mama, akilala akiamka chukua hii kibana, njoo ule iftari kwangu. Yani ilikuwa ni mwezi wa kutoa ajabu ajabu sana. Lakini sasa hivi kila mtu ashashika mfuko wake. Yani tushamaliza Ramadhani, Nasema mwezi wa kutoa ushakwisha, sadaka zitapungua, wamaskini watazidi kuwa maskini, watu watapata tabu zitaanza kuwa nyingi, kila mtu amsikia vyuma vimekaza. Unajua msemo vyuma vimekaza inamaanisha kwamba maisha yamekuwa magumu. Hayo maisha yalikuwa magumu Ramadhani, lakini watu walikuwa wanatoa wengi na maisha kuwa magumu na bado watu walikuwa wanatoa. Lakini saa hizi utakuta kila mtu anashika upande wake, kila mtu anasema mimi sitoi, na wenye nazo hawatoi, na wale ambao hawana pia hawataki kusaidia wenzao. Je, unawapatia nasaha gani ambao wanatuangalia katika masala mazima ya kutoa sadaka?
Basi nasiha yenye nawapatia wenzangu Waislamu, nitazitoa kwenye hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yenye ambayo inasema nti kwamba idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, yani mwanadamu akitoka akikufa, yote ile kazi yenye amefanya, hii ibadati zenye amefanya zote zinafanya nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Inaisha.
Zinaisha, isipokuwa kazi nini, amali tatu.
Amali tatu.
Sasa amali tatu hizo ndio zipi? Kwamba ya kwanza sadaka yenye ambao anatoa, na sadaka hii inabaki ila kiami saa. Mathalan mtu amejenga msikiti na sadaka zingine zenye umetoa kwenye maskini, maskini ukimjengea nyumba, hizo zote ni sadaka. Sasa kutoa sadaka sio kwamba inakuwa kwenye Ramadhani peke yake, lakini zile zingine swala hiyo kiswali khalas, ukikufa khalas, intaha al-amr, lakini ile sadaka yenye umetoa inabaki ila kiyami saa. Na amali ya pili sadaqatul jariya au waladun salih, alwalad as-salih, watoto. Kama hapa tulikuwa tunazungumzia sana wa vijana, lakini vijana tatizo kubwa linatoka kwa wazazi. Kama wewe mzazi hujaombea mtoto wako dua, sijui atakuwaje waladun salih. Yeye mwenyewe muulize mtoto wako huyu, anajua dua yenye atakuombea ama yenye anakuombea sasa hivi anakuombea dua gani? Muulize mtoto wako. Sababu tukiangalia katika tarehe za wa anbiya, ona Ibrahimu alayhi salam alikuwa anasemaje katika Qur'ani? Enda surati Ibrahim au sura nyingine kwa kiso zake, unaona rabbi ighfirli walwalidayya, rabbana ighfirli walwalidayya, anaombea wazazi wake, anajiombea mwenyewe na wazazi wake. Utakuta upande mwingine anajiombea na wazazi wake na watoto wake. Naona sababu Ibrahimu yeye anajua anaombea nini wazazi wake, sababu alifundishwa maneno ambayo atasoma. Naona sasa waladun salih atakusaidia ukitoka kwa maisha ya dunia hii. Na amali ya tatu, elimu yantafiu bihi, elimu ambao watu wanafaidika nayo. Sasa hivi tunasoma maneno mingi sana hata yenye ambao watu wafaidiki nayo, lakini tunasema kwamba katika sadaka yenyewe unatoa Ramadhani hiyo, kwamba mtu kama nilivyowaambia, hiyo imeonyesha kwamba unaweza kutoa sadaka.
Okay.
Ramadhani hii inakuonyesha kwamba kila kitu unakiweza, kufunga, kutoa sadaka unaweza, lakini baada dhalika inakuja sheitani inakufanya tashwishi.
Okay.
Sasa insha Allah kuomba dua ndio ni muhimu sana, kwamba Mwenyezi Mungu akupatie uwezo wa kufanya ibada kama vile walikuwa wanaomba watume wa al-anbiya alayhi salatu wassalam.
Naam, shukran sana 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 kwa hilo.
Naam.
Nadhani umesikia wewe ambaye ulikuwa ukitoa Ramadhani na saizi umefinya kabisa, hutaki hata kusikia masala ya kutoa. Nadhani umeshaelewa ya kwamba katika amali ambazo utaenda nazo mpaka kaburini mwako ni sadaqatul jariya. Kwa hivyo kazi kwako mpenzi mtazamaji, jiulize, mimi nikifa kama saizi na kitu gani ambacho kitakuwa kama sadaqatul jariya kwangu ambacho kitanifata huko kaburini? Nimelala kule ama niko kaburini huko nahesabiwa na huku bado Vinaingia tu, yani mizani inapanda ikipanda. Nije moja kwa moja kwa ndugu yangu Omar Haji, naomba uchukue maiki. Swala ambalo nataka kukuuliza ama nataka uchangie kabisa ni swala kabisa la umuhimu wa kufunga hii Shawwal, kwa sababu kwa kweli tuko katika mwezi wake kabisa, mwezi wa Shawwal, na tayari watu wameshasherekea Eid, wameshamaliza, wamefurahi, wengine wameenda kufunga moja kwa moja. Nataka uone mtu sasa, kwa mfano, ili hizi funga anaifunga kama sunna, ina faida gani kwake? Na tayari ameshafunga siku 30 mfululizo kabisa. Na kwa wale wanawake ambao wamepatikana katika siku zao ama na udhuru na ambao walikuwa wagonjwa, je, na wao wataweza kufunga sita Shawwal ama mpaka walipize ama walipe zile funga zao kisha ndo wafunge sita Shawwal? Masuala kama haya.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama masala ya funga hii ya sita katika mwezi huu wa Shawwal, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ameeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadan fa atba'ahu sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahr kullu.
Allahu akbar.
Yoyote ambaye kuwa atafunga Ramadhani kamili badala yake akafuatisha siku sita za Shawwal, ni sawa sawa ujira wake ni sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Kwa hiyo katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonesha ule umuhimu wa sisi badala ya kukamilisha ibada ya Ramadhani, na kama tulivyoelezwa katika hadithi Allah Jalla waala alivyoelezea Ramadhani malipo yake, kwamba hii kaiweka mwenyewe akasema amali zote nimeziorodhesha, bimaana malipo yake nimeyaeleza, na Allah Jalla waala kaelezea namna gani atawalipa waja wake baadhi ya amali, lakini akaiweka saumu, akasema hii ni ya kwangu na mimi ndio naihitaji, au mimi ndio mlipaji wa saumu hii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuongezea kwamba yoyote atakayefunga yani Ramadhani kamili badala yake akafuatisha siku sita za Shawwal ni sawa na aliyefunga mwaka mzima. Ikiwa umefunga mwaka mzima alafu jaza Allah yeye mwenyewe ndo anajua namna gani atakulipa. Kuna ujira mzito na mkubwa sana ambayo kuwa Allah Jalla waala ameweka katika mwezi huu. Tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuongezea na kukugotezea katika kuisimamia tayari funga hii. Ama masala ya kufunga wale ambao kuwa wameingia katika udhur, Allah Jalla waala akalifishi kama alivyotuelezea, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ama masala ya kufuatisha kwamba na wao waingie katika kesi hii ya kufunga siku sita kama ilivyoelezewa kwamba atafuatisha tayari hapo au kutofunga, zimekuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mama Aisha radhiallahu anha alipokuwa akielezea kuhusu kesi ya yeye kufunga. Aisha radhiallahu anha anasema mimi sikuwa tayari hapo kwamba nilikuwa nikilipiza miezi au ni mwezi wa Ramadhani tayari hapo katika mwezi wa Shaaban, wakati yani funga ambayo kwa ilikuwa ni deni katika mwezi wa Ramadhani, Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema akifunga katika mwezi wa Shaaban.
Mwezi ndio.
Lakini pia Allah Jalla waala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutuelezea kwamba namna gani atalipa. Hili linakuja, wanachuoni wamelieleza kwamba anaweza kulipa kwa kufuatanisha kulingana na uwezo wake, lakini pia anaweza kutofautisha. Lakini aula ni kwamba alipize kwanza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadhan fa atba'ahu sittu min Shawwal. Kwa hiyo lazima akamilishe kulingana na wanachuoni kwamba akamilishe funga ya Ramadhani, badala yake afuatanishe na sita.
Naam.
Je, wao wanaweza kufunga? Ni sunna, kwa sababu ndio kuna watu wengine wanafunga wengine hawafungi. Ukisema kwamba afunge sita kwanza alafu Ramadhani nitakuja kuzilipizia ili na mimi niingie kwenye hao 16. Hii limekuja khilafu kwa wanachuoni, lakini aula ni kwamba kulingana na hadithi qat'ia moja kwa moja kwamba akamilishe nini Ramadhan, badala yake afuatanishe na sita Shawwal.
Naam.
Na hii haikuja taklidi kwamba lazima baada ya tu sikukuu afuatanishe. Hii nimekuja siku yoyote katika mwezi wa Shawwal tayari, sio lazima kuzifuatanisha.
Okay.
Anaweza kuzilipa siku ambazo kuwa ni za Ramadhan, alafu bado Shawwal ni mwezi mzima, alhamdulillah, anaweza kuzipata naye akafunga.
Naam.
Allahu a'lam.
Shukran sana. Unataka kuongezea kitu Sheikh Abdullah?
Labda Sheikh.
Mimi naongezea.
Naam, naam, naam Sheikh. Kwa hiyo tuende mapumziko. Malize alafu tuende mapumziko. Naam.
Tayeb. Kwanza naongezea hili la hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, japokuwa riwaya inakhtalifiana, man sama Ramadan fa atba'ahu sita min Shawwal wa man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal.
Mwenye kufunga Ramadhani kisha neno kisha akafuatilisha na siku 6 ni sawa sawa na aliyefunga mwaka mzima. Baadhi ya wanavyuoni katika kuelezea hadithi kama hii ni pale aliposema kwamba amali ya Muislamu inalipwa 1 kwa 10, alhasanatu bi'ashri amthaliha. Na sisi tumefunga Ramadhani mwezi mzima. Mwezi mzima ni siku 30. Kwa hivyo siku 30 mara 10 bila shaka utapata idadi ya hisabu 300. 300 kuongeza na 6 za Shawwal. Man sama Ramadhan thumma atba'ahu 6 min Shawwal. Kwa hivyo zile siku 6 za Shawwal ni sawa sawa na siku 60. Na mwaka mzima katika idadi zote ni siku 360. 360 wa ziada, lakini katika ala alqauli yani 360.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo utakuwa wewe ni sawa sawa umefunga mwaka mzima katika hadithi hii ilo sahihi.
Sawa sawa.
Na katika masala kufuatanisha mwenye udhuru, kwa mfano alipatwa udhuru, ima mwanamke awe katika ada zake au katika nifas, au mwanamume katika masala ya safari au ugonjwa.
Ugonjwa.
Je, katika hadithi hii ataifanya vipi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka sisi tuipate ujira kama huu wa mwaka mzima. Khilafu za wanavyoni ziko ni kweli, lakini ad-dainu Allahi ahaqu an yuqla, deni ya Mwenyezi Mungu ni haki na ni aula zaidi kulipwa. Mwanzo utatanguliza Ramadhani, utalipa madeni ambayo kwamba wadaiwa katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hii ni faradhi. Baada ushamaliza, ndiyo baadaye ufuatilishe zile siku 6. Ukishakufanya hapo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atajua namna ya kulipa malipo yako.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia swala zima la kufunga sita. Chaguo ni lako, angalia mwenyewe sasa. Nini dalili zote zishatolewa hapo na masheikh wetu, na mmeweza kusikia kabisa fadhila ya kufunga siku hizi sita peke yake katika Shawwal. Fikiria siku sita tu, na tukaambiwa si lazima ufunge sita pap pap pap, basi siku sita katika Shawwal. Ukizimaliza siku sita katika siku hizo 30 ama 29, basi ni kama umefunga mwaka mzima. Tupate mapumziko alafu turudi katika kipindi chetu. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili na ya mwisho kabisa. Kipindi hewani ni kipindi cha Umande wa Eid, ambapo tunakusanyika hapa ili kukuelimisha na kukuburudisha hasa hasa katika msimu huu wa Eid, na ikiwa leo tunamaliza kabisa swala hili zima la masala ya Umande wa Eid, na tuko hapa kuhakikisha kwamba tunapata mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo wametuandalia mashekhe wetu. Katika tulikuwa tumezungumzia kabla ya kwenda mapumziko swala zima la kufunga sita, na vile vile tukaleta na dalili na kila kitu. Tunazungumzia mada kwa ujumla, tunazungumzia madha baada Ramadhan. Wewe mpenzi mtazamaji ambaye unatazama, kweli umefunga Ramadhan, alhamdulillah, Allah atujalie sote ni miongoni mwa ambao Allah atatakabali saumu zao biidhnillah inshallah. Lakini je, baada ya Ramadhani nini cha kufanya? Tumezungumzia swala zima la mtu kujihesabia nafsi yake na vile vile masala nzima ya udugu na yote haya. Nije kwako Sheikh Abdullah. Mtu anaweza akajiambia wakati anafanya muhasabatu nafs, ajiambie bana, mimi nimesoma Qur'an Ramadhani, nimeswali, nimefunga, nimeswali qiyamul layl, yani na percentage kubwa ya kwamba nimesamehewa madhambi yangu. Kwa hivyo hata saizi nikianza itakuwa naanza, lakini thawabu ziko juu zaidi na madhambi yako chini. Kwa hivyo niache bana nifanye madhambi kama ninavyo, nishamaliziwa. Ni kama wale ambao wanafunga siku ya Arafa wakisema nishasamehewa mwaka jana, kwa hivyo niko free na mwaka unaokuja. Kwa hivyo mwaka unaokuja mimi niko free kufanya madhambi, si nishasamehewa, sina matatizo. Je, mtu ambaye amejihesabu nafsi yake kwa fikra kama hii ya kwamba mimi nimeswali tahajjud qiyamul layl yote, manake Lailatul Qadri ambayo ipo mimi imenipata nikiwa na swali. Kwa hivyo nina imani na nina uhakika ya kwamba katika hizi siku zote mimi nina siku ambayo yani Mwenyezi Mungu ataniandikia swala ya miaka 83 kama sijakosea, katika swala zima la Lailatul Qadr. Je, mtu ambaye ana fikra kama hii, kwa hivyo najiambia mimi miaka 83 na swali, kwa hivyo sina wasiwasi, niache nitende dhambi, nifanye nacho, niko free kwa sababu mimi nishasamehewa madhambi yangu na sasa nipo hapa, lakini thawabu zangu zipo juu za miaka 83. Kwa hivyo sina wasiwasi, niache nitende dhambi bana, Ramadhani ishaisha, nishasamehewa madhambi yangu, niko msafi kabisa. Kwa hivyo sasa hizi ndo naanza kujichafua chafua kidogo, wala haina tatizo lolote kwa sababu tayari ninayo mimi ile ujra wa Ramadhani.
Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Mtu ambaye ana fikra kama hii, kitu cha kwanza ambacho kwamba mimi nitamwambia, je, una uhakika gani ya kwamba ibada zako ulizozifanya katika mwezi wa Ramadhan zimekubalika? Hili ni swali la kwanza ambalo kwamba anapaswa jiulize. Je, umepata wahi ya kwamba ibada zako zimekuwa makbul? Sawa, hichi ni kitu cha kwanza Sheikh Abu. Mtu kama huyu lazima ambiwe hivi, umeona?
Ndio.
Alafu nasaha ya pili ambayo kwamba anaweza mpa mtu kama huyu, jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala halikuwekwa haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na ghaya ya kuumbwa binadamu ilikuwa ni kumwabudu Allah katika maisha yake yote, na kama alivyotangulia kusema Sheikh Sudais katika aya moja alisema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Umeona? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo nasaha nyingine ambayo kwamba naweza kumpa mtu kama huyu, nitamwambia kun rabbaniya, sawa, ama rabbaniyu wala takun ramadhaniyu. Kwa hivyo hii ni risala ambayo kwamba tunaweza kumfikishia mtu kama huyu mwenye fikra kama hizi, na yule mwingine ambaye kwamba huenda akajaribu kuwa na fikra kama hizi.
Naam, shukran sana kwa kweli.
Sheikh, pande mwingine nashangaa mtu akikuwa na fikira kama hiyo.
Aha.
Mtume alayhi salatu wassalam alisamehewa madhambi yake yote, lakini alikuwa analeta
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na alishukishiwa wahi kuwa amesamehewa madhambi yote, yani ana uhakika.
So na Allah anasemaje katika Surat al-Fath? Inna fatahna laka fathan mubin liyaghfira laka Allahu ma takaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, yenye alitangulia kufanya na yenye atafanya kwa baadaye.
Baadaye.
Hayo ndio Kiswahili kigumu kidogo.
Hamna neno.
Sasa lakini kwa hadithi imekuja nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analeta anafanya istighfar kwa siku, sijui kwa siku kama nimesahau, 70 mara wa fi riwaya 100 mara.
Ndio.
Lakini amefanyaje? Alisamehewa. Sasa kama mtu anasema umesamehewa katika Ramadhani, naona uhakika, sijui shekhe takufanyaje?
Huyo ni mtume ambaye anajijua kuwa amesamehewa na bado anaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ndio, lakini hata hajawacha kumwabudu Mungu mpaka hapo
Subhanahu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam
Chukua mic Sheikh. Chukua mic, ha?
kana yaqumu min al-layl hatta dharafat qadamah, alikuwa akiinuka usiku akiswali salatul layl tahajjud mpaka akitokwa na majasho, mpaka nyayo zake zile zikimuuma, mpaka Saida Aisha akimwambia Rasulullah, mbona wajitesa?
Allah
Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar, na Allah ashakusamehe madhambi yako yaliyotangulia na madhambi yako atakayokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amjibu na Aisha ambaye ni mkewe akimwambia, alam akun abdan shakura, hivi basi mimi siwi ni mja mwenye kushukuru? Ikiwa shukrani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa umma aliyesamehewa madhambi yake yote yaliyopita na yatakayokuja, akifanya ibada mpaka miguu ikimtingishika kuanzia usiku mpaka asubuhi. Na mtume huyu huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, wakati wa usiku inuka ufanye tahajjud, iwe ni sunna kwako wewe.
nafilatan lak.
Huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada kwenye ibada nyingine, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an alipotuambia fa idha faraghta fansab, pindi unapomaliza kwenye ibada nyingine, kwenye ibada simamisha ibada nyingine.
Ndio.
Na ndio maana tumetoka kwenye saumu ya faradhi, saumu ya Ramadhani, tuingie kwenye saumu ya sita. Tukitoka kwenye saumu ya sita kuna ayyamul bidh ambayo kwamba inakuja katika kila mwezi. Tukitoka hapo tunaingia kwenye siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Zote hizi ni sunna na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifunga.
Okay, sawa sawa. Shukran sana. Naam. Chukua mic, chukua mic. Naam.
Assalamu alaikum. Ningependa kuongezea katika jambo swala kama hilo, yani baada Ramadhan sisi yani tuendelee kufanya mambo mema na ibada kwa wingi, kusoma Qur'an, ama tujichafue Na tuanze kuingia katika ukumbi wa maasi. Hapana kabisa. Ramadhani ile imeletwa kama ni kikwazo, ni turning point yani. Sisi kama binadamu tu sote hamna mkamilifu, kama tulivyosema katika kipindi chetu kilichopita, nilisema kwamba hamna binadamu mkamilifu katika hii ni dunia yani. Ad-dunya laysa baitul mu'min,
La, dunia sijnul mu'min.
Sijnul mu'min, ni jela ya muumini. Sasa hapa duniani sisi tunao makosa, na Ramadhani imeletwa unu mwezi sisi tubadilike, na ile kubadilika sio katika mwezi wa Ramadhani peke yake, ni baada ile Ramadhani tuendelee kubadilika, tuwe vile vile na tuongeze zile ibada. Na jambo lingine ni kwamba Ramadhani ile ibada tulioifanya ndani yake, kuswali tarawih, tahajjud, dua tunazoziomba baada ya kufuturu, kuomba dua, hatuna yaqeen kwamba ile dua imekubaliwa.
Ndio.
Hatuna ile yaqeen, hatuna uhakika wowote kwamba ile dua imekubaliwa. Ndio pale tunaposema if'al ayi ma'ruf anta ta'rif if'al fa innaka la tadri ayi amal hayudkhiluka aljanna.
Ndio.
Wewe waweza kuwa unategemea ile siku ya Ramadhan umetenda wema ukatoa sadaka, yake ile jambo ambalo limekuingiza peponi yaumul akhira, utakuja kuambiwa jambo lingine, labda umemsaidia mtu tu maji ya kunywa na umebakisha nusu tu kwenye chupa, labda ndio hiyo ndio imekuingiza. Wewe ulikuwa umetegemea mimi niliswali tahajjud nikawa ninasimama huku nikiomba, yake nikuja ile kumsaidia mtu maji ya kunywa tena chupa nusu, hata si chupa kamili, ambapo kwamba wewe umeinywa ile chupa.
Ndio.
Fa innaka la tadri ay amal hayudkhiluka aljanna. Kwa hivyo ndugu zangu, ningependelea sisi tuendelee kutenda mambo mema na tujihusishe na watu wema pia. Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo kwa kweli. Sheikh Omar Haj kama ana kitu anataka kutuelezea. Naam, Sheikh Omar.
Naona al-akhi kaelezea mazuri ambayo kuwa tayari na mimi nilitarajia kuongeza, lakini pia niongezee kuhusu yule ambaye kuwa atafikiria kwamba yeye kafanya amali. Kiuhalisia sisi tumeumbwa na Allah kama ni watumwa kuja kumtumikia Allah, na Allah wakati anatuumba katuleta tujitufanye tu Allah aone ule ufanyaji wetu, lakini si uhalisia kwamba Allah atakachotulipa tunastahiki kulingana na amali zetu.
Ndio.
Hata ufanye amali kiwango gani huwezi kuinuniwa pepo ya Allah. Pepo ya Allah ni ghali. Mtume anasema inna silata Allahi ghaliya, hakika bidhaa ya Allah ni ghali mno.
Ghalia. Ndio.
Allah anachotufanyia sisi tufanye tu. Qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu walil mu'minin, nyinyi fanyeni tu, lil mu'minin, nyinyi fanyeni tu, Allah na mtume wake na waumini wataona. Ina maana sisi tunachostahiki ni kufanya zile amali. Allah yeye mwenyewe anajua namna gani atatulipa. Lakini pia ili nipate kusikia kusoma kisa kimoja cha mwanachuoni ambaye kuwa alikuwa anasomesha wanafunzi wake darsa nyingi sana, na alikuwa alhamdulillah anajitahidi katika kutoa ilmu, lakini shekhe Allah subhanahu wa ta'ala akamhitaji, kaondoka katika ulimwengu wa dunia. Badala yake mwanafunzi wake akamuota mwalimu wake akamuuliza, kitu gani kakulipa Allah katika amali zako? Anamwambia, wallahi amali yote ambayo kuwa Allah kanihurumia mimi. Siku moja nilipita usiku wa kiza nikamkuta paka mchanga katika usiku na mvua kali, nikamhurumia nikamuondoa. Allah kanihurumia na kaniambia na kulipa kulingana na kitendo chako kile. Sio zile amali nyingi mimi, zile hazikuwa sababu kwamba mimi nipate rehema za Allah.
Subhanallah.
Sio kwamba tunasema kwamba Allah anapoteza zile amali nyingine, la, ni kulingana Allah subhanahu wa ta'ala anataka ile jitihada ya mu'min, lakini huelewe kitu gani ambacho kwa utakifanya. Na vile vile tunajua amali tunavyozifanya. Siku nyingine unaona pengine nafsi itakuchezea, acha ni swali hapa fulani ajue kwamba mimi naswali tahajjud sikosi hata siku moja, ikaingia mtihani.
Ndio.
Lakini ikatokezea siku ukafanya kitu kidogo, Allah kupitia kitu kile ndio akakulipa na ikawa ni sababu ya kuingia katika pepo. Kwa hiyo kuacha ibada ni kitu kizito, kwa sababu huelewi kitu gani unataka, kitu gani kitakunufaisha siku ya Kiyama.
Ndio.
Na hata ufanye ibada kiwango gani, haiyo sababu kwamba wewe ndio umefikia level wewe kupata kile. Ni kumuomba Allah tu akakurehemu, lakini kile ambacho kwa umeambiwa ufanye basi fanya kadri ya unavyoweza.
Naam, shukran sana kwa kweli. Ni swala zuri sana hilo. Ndugu yangu Said Aman, usipeleke mic kwako bwana. Swala zima la vijana na swala.
No.
Swala ni nguzo katika nguzo ya Kiislamu, lakini tunaona wakati wa Ramadhani ilivyokuwa ikipewa kipaumbele sana tena sana tena sana, yani watu walikuwa wako na swala, yani mtu anakaa anafikiria ataswali saa ngapi Ramadhani, yani subhanallah, sijaswali, anaambiwa anakwenda na swali kwa kuhofia pengine Huenda labda mali zake, saumu yake haitokubaliwa kwa sababu ameacha swala.
No. Ndio.
Lakini saa hizi tumekuwa sasa tumekuwa tuna matatizo haya ya kuwa Ramadhani ishaisha, tunakuwa wapuuzi kwenye swala. Wengine hawaswali kabisa, wacha ambao wanazirukaruka, wengine hawaswali kabisa. Na cha ajabu ambacho nataka kukiweka watu, utaona huyo ambaye haswali ni ambaye hakuacha kuamka saa 10 kula daku. Kila siku saa 10 alikuwa kwa kila daku, lakini sasa saa hizi anapitikiwa na alfajiri kila siku. Nimepitikiwa bwana, nimepitikiwa. Wachana yule ambaye haswali alfajiri kabisa, huyu ambaye yuiswali mchana anasema amepitikiwa, lakini Ramadhani cha ajabu saa 10 hakuwahi hata Ramadhani moja siku 30 anapiga daku, akimaliza anasubiri, anakwenda kuswali msikitini fajri. Lakini sasa hii fajri imekuwa ni mzito kwake. Je, unawapatia nasaha gani vijana ambao wanatuangalia na Waislamu wote kwa ujumla ambao wanatuangalia wenye tabia kama hizi za kuacha acha swala?
Labda kwa vijana ambao wananiangalia ama kwa wote ambao wananiangalia ambao wenye tabia za kuacha swala, kwanza nasaha ambazo naweza nikawapa, kwanza watambue kuwa swala ndo amali ambayo Allah ataihesabu ya kwanza katika kile kisimamo. Iko kitu cha kwanza. Na kama swala Allah mashallah ikawa imesimama vizuri, basi itakuwa ni afwa kwako, itakuwa ni ahueni kwako wewe hata kuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kitu ambacho naweza nikakuhusieni, tunatakiwa sana tusimamishe swala. Sawa, nafsi zetu ni dhaifu, tunajisahau, lakini embu fikiria kwanza, kuna kesho. Je, umejiandaje na safari yako ambayo ya kuendea katika kaburi lako? Unaelewa kuna maisha gani ambayo utakutana nayo? Jiulize hayo maswali kwanza. Alafu Allah anakuona katika kila kitu ambacho unakifanya. Embu muogope Allah kwanza, jiulize hayo maswali.
Geuka. Sawa.
Huo ndo nasaha ambao nilikuwa napenda kuwapa ndugu zangu.
Naam, shukran sana kwa kweli. Masala ya kuacha swala ni masala muhimu sana sana kwa vijana ambao wanatuangalia, kwa sababu kwa kweli swala ni jambo ambalo muhimu kama ulivyotoka kutuelezea Sheikh Said Aman, ya kwamba ndio jambo la kwanza ambalo mtu atahesabiwa nalo siku ya Kiyama. Na ikiwa sasa sisi tutakuwa ni wenye kupuuza swala, tutakuwa tunajidhulumu nafsi zetu kabisa kwa swala. Sheikh Omar Bulushi, nije kwako nikuregeshe mic kabla sijampatia nafasi Said Amani kuangalia ametuandalia nini katika mashairi yake. Swala zima la kudra ya mtu kusimama, kuamka alfajiri kuswali, na swala zima la yeye kutopitikiwa daku wakati wa Ramadhani. Hili swala imekuwaje kuwaje, yani inakuwa mtu ni mzito, hata keka alam bado ataamka, atazima alam na atarudi kulala. Yani tumekuwa wazito sana katika swala zima la kusimamisha swala ya alfajiri bidhabt, lakini imekuwa rahisi kwetu kula daku. Na hata saizi watu ambao watafunga sita hawatapitikiwa daku, watakuwa wataamka, watakula daku vizuri, suhuri ile wataila vizuri, watamaliza, wataswali fajr. Lakini tukimaliza ibada nzima ya kufunga hii, basi tunakuwa sisi ni watu wenye kupata tabu kabisa katika swala zima la kuamka fajr. Hivi unaona sababu ni nini bidhabt mpaka tunakuwa tunapata shida kama hii?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukija katika ile ile elimu ya malezi, kwamba katika elimu ya malezi kuna kitu yani tunaita maamuzi, implementation, kuamua.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni maamuzi, kwamba kama alikuwa, kwa sababu kuna watu wana tatizo la usingizi. Kweli tunasema kwamba kuna watu wana tatizo la usingizi, lakini ili tujue una tatizo la usingizi, iwe wewe daku unakosa na salatul fajri unakosa.
Ndio.
Lakini kama kimoja unaweza ukapata chengine ukakosa, kwamba wewe uliimplement kwamba hichi mimi nipate, hichi nikose. Kwa hiyo tatizo liko katika maamuzi. Kwa hiyo jengine kwamba amefadhilisha chakula kuliko swala, kwa sababu pale anaswali kwa sababu hana budi, kwa sababu anaona haya. Katika sunna tumefundishwa kuchelewesha kula daku. Kwa hiyo mtu mwingine hata kama aliamka kula daku mapema, atakula mpaka karibu na swala. Kwa hiyo kushaadhiniwa pale, mtu anakuwa anaona haya, inakuwaje muda huu mimi tena nilale? Kwa hiyo huyu wakati fajiri ishaingia, kwa hiyo Hatumchukulii kwamba ameithamini fajr moja kwa moja ikiwa ataikosa fajri katika kipindi cha kawaida, bali tunachukulia kwamba ameithamini kile chakula.
Na wakati fajr ishaingia.
Kwa hiyo kikubwa ni watu kutokuwa na maamuzi na kuifadhilisha swala, lakini tutakapoona hii asli ambayo ni swala ni bora kuliko hichi chakula, basi hapo ndio tutafikia ile daraja ambayo inayotakiwa na ndio daraja ya kuwa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa kufanya ibada. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaeleza hao waja wanaotakiwa kuwa ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu gani? Ukisoma mwisho wa Surat Al-Furqan, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaelezea kwa urefu wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ard, kaelezea sifa nyingi ambazo ni chache hapa tukizitamka muda hautoshi, lakini watu vijana wote, wasia wangu wa mwisho kabisa, waangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi tunaosoma misahafu ya ile ya Kipakistani, kuna kara la mwisho la Surat Al-Furqan. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaelezea sifa za kimja ambazo anapaswa kuishi. Vijana wote waziangalie zile sifa, wazichambue na wazitafakari na wazilete katika maisha yao.
Naam, shukran sana. Naomba mpatie maiki Said Amani, tufungie fungie kipindi na vitu vitu kidogo. Naam, bismillah. Nadhani umetuandalia kitu leo, ni kipindi cha mwisho bana. Baada ya hapa sisi tushamaliza sherehe yetu ya Eid.
Ndio.
Naam.
Naam. Shairi ambalo linawahusia vijana. Napenda wanisikilize kwa makini.
Naam, bismillah. Tushafunga masikio sote, tushafungua, tunakusikiza bana. Naam.
Usia wangu adhimu kwenu ndugu Waislamu, tumshukuru Rahimu kila anotujalia. Ibada kwetu jukumu kumuabudu Karimu, tusije kujidhulumu mwisho tukajajutia. Maasi kwetu ni sumu, metoka kwenye swaumu, tukimudhi Rahimu hasara itatujia. Pombe jamani haramu, zina uchafu sumu, siwafate madhalimu shimo wanatuchimbia. Kesho jamani kugumu, kuna moto wa jahimu, tukimudhi Karimu jamani tutaungua. Imani zetu zidumu, tusije kuzihujumu, kukumbushana muhimu, lengo letu kufikia. Qur'ani ni muhimu, kuisoma ni jukumu, muongozo wa Rahimu kwetu ametuletea. Ujana kitu muhimu, tatuuliza hakimu, usharobalo ni sumu, umri unatukimbia. Sikaribie dhalamu, ibada kwetu muhimu, ni lengo lake Rahimu tuleta kwenye dunia. Sikaribie dhalamu, ibada kwetu muhimu, ni lengo lake Rahimu tuleta kwenye dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ni lengo lake Rahimu.
Lakini hiyo Kiswahili bwana,
Yani umemtatiza Sheikh Sudais kabisa kabisa. Umeelewa nini Sheikh Sudais?
Elewa maneno mazuri hapa. Kama imesikia pombe hiyo ni haramu.
Ya salam. Nadhani watakuwa wamesikia.
Maneno mengine mazuri sana bwana.
Ya?
Asante sana Sheikh.
Shukrani Sheikh.
Nzuri sana.
Sheikh Sudais
Yaani Sheikh Said Amani, unaandikaje? Yani hichi kipawa cha kuandika mashairi umekuwa nacho hivi hivi naturally ama tangu mdogo ulikuwa
kijituma
Hapana. Hii kwanza kuandika mashairi, namshukuru Allah, nilikutana na mwalimu ambaye alinilea vizuri sana nilipokuwa form 3.
alikuwa yani alikutrain katika masala ya kuandika, sio?
Naam.
Allah muhifadhi sana sana. Yupo sio mwalimu wako?
Naam, yupo.
Basi akiwa anakuangalia tunampatia pongezi sana kwa swala kama hili. Kwa kweli ni jambo muhimu sana ambalo umelifanya. Sijui Sheikh Omar utasoma shairi?
Sheikh Omar Bulushi labda.
Sheikh Abdallah ndiye hajatusomea,
Jamani, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Umande wa Eid. Sasa hizi ni wakati wa kutabaru wa kidogo katika aliyotujalia Allah, aliyotufanya tufurahie Eid. Eid bana ni Eid ya kula hii, sio na kunywa.
lakini siku wengine wanafanya israfu Sheikh.
Na basi watu wasifanye israfu, kula unachoweza, usifanye israfu bana, sio kama hivi unakula kidogo basi tosha, ama vipi jamani? Zile tuwapeleke maskini zile zilizobaki.
Zile daku za Shawali zile.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, karibuni sana katika swala zima la kula. Bismillah. Bismillah.